Lakini kama mwenyekiti wa halmashauri yetu alivyosema, mkandarasi yule ameshapeleka certificate tatu, hajalipwa hata certificate moja. Sasa kwa nini mkandarasi asikimbie? Kama mama ameweza kushusha fedha kwenye vituo vya afya, inawezekana mpaka milioni 500, milioni 600 kwenye vituo vya afya, mashuleni madarasa yanajengwa kwa miradi mikubwa. Kwa nini washindwe kutushushia fedha kwenye miradi ya maji ambayo ni huduma ambayo inaenda moja kwa moja kwa mwananchi wa hali ya chini? Mimi nazungumzia kwenye maeneo yangu pale Katani ninapoishi. Dumu moja la maji ya kunywa ambayo wanachota kwenye visima vya asili ni shilingi 1,000. Imagine mwananchi yule wa kawaida wa hali ya chini mwenye familia ya watu 10 kuendelea anaweza kuafodi kununua dumu la shilingi 1,000 kwenye kaya yake. Sasa hawa watu lazima watumie maji ya ziwani, ambao kila siku tunapiga kelele kwamba kuhusu watu wanapata vipindupindu, watu wanaugua magonjwa kulingana na maji wanayoyatumia. Sasa tuombe tu serikali tushushie fedha kwenye miradi ya maji. Miradi ya maji ndio huduma ambayo inaenda moja kwa moja kwa wananchi wa kawaida wa chini kuliko miradi mingine ambayo tunaiona sasa hivi. Miradi hii sawa inakuja kunufaisha, lakini mradi wa maji ambao ndio huduma ya kila siku ambayo ndo inatufanya tuishi maisha yetu ya kila siku inaletewa hii fedha kwa kusuasua kiasi hicho, sio sawa. Hebu serikali iangalie ni namna gani ambavyo inaweza kashusha fedha kwenye miradi ya maji, ambapo sasa miradi ile ikaweza kutoa huduma kwenye jamii yetu. Ukizingatia mradi wa Mibungo Galu una vijiji vinne ambapo mradi ule ukikamilika nafikiri wananchi 4,000 na point wanaenda kunufaika na ule mradi, lakini kasi ya ule mradi jinsi unavyoenenda unaenda kwa kusuasua, na hali hii ambayo sisi wananchi tunaishi kule inatuvurugia mpaka hali ya kisiasa kwamba CCM yenu imewadanganya, imekuja imechimba mitaro, imeweka mabomba, hakuna kinachoendelea. Tumwombe mama tushushie fedha kwenye miradi ya maji ili miradi ile iwe na tija kwenye jamii.